Ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuja kutoa salamu za pole kwako mama, toto, familia ya marehemu mzee wetu Jaji Mark Bomani, lakini pia salamu hizi za pole zije kwenu wanasheria wote na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, pamoja na kutoa salamu za pole, lakini niseme taarifa ya kifo hiki cha mzee wetu Mark Bomani tumekipokea kwa mshtuko mkubwa na kwa huzuni kubwa, lakini tunatambua kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mzee wetu Jaji Mark Bomani anayo historia ndefu sana katika nchi hii, upande wa Mahakama Kuu kwa kitengo cha sheria, lakini pia upande wa serikali, kwa kuwa amefanya kazi nyingi sana kwenye muhimili wa mahakama. Kwa bahati, Dr. Feleshi, jaji mkuu kiongozi, ameeleza kwa ufasaha na namna ambavyo mzee wetu ameshiriki katika shughuli mbalimbali. Nami nikiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Jaji Mark Bomani amefanya kazi nyingi pia za chama, na kwa hiyo mchango wake hatuwezi kusahau. Wakati wote akiwa kwenye uhai wake ameshiriki pia na matukio mbalimbali ya kijamii yaliyotoa mchango mkubwa katika taifa hili kwa kusaidia wale ambao hawana uelewa wa kisheria kushiriki au katika kuwatatulia matatizo ya kisheria. Kwa utaona namna ambavyo mzee wetu ameshiriki kikamilifu si tu katika muhimili wa mahakama kwa maana ya kusimamia sekta ya kisheria, na si tu ndani ya serikali kwa maana ya kufanya kazi katika nyadhifa mbalimbali, lakini pia kuhudumia jamii ambayo ilikuwa ina uhitaji wa sheria, na yeye alikuwa mwanasheria mbobezi kwenye taifa hili. Leo hii tuko hapa tunamuaga mzee wetu. Leo hii tuko hapa tukiwa tunakumbuka kazi hizo zote alizozifanya kwetu. Jukumu letu lililoko mbele yetu ni kuendelea kuenzi yale yote mazuri aliyoyafanya. Jukumu letu sisi sote leo ni kuiendelea kuipa faraja familia ya marehemu mzee wetu Jaji Mark Bomani, mke wake, watoto wake, wajukuu, lakini na wanafamilia wote kwa ujumla wao. Lakini bado tunayo sababu zote za kuendelea kumwombea mzee wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi, lakini pia kuenzi mchango huo alioutoa katika kila sekta. Sisi serikali tunatambua, tunaheshimu na tunathamini sana mchango aliotoa ndani ya serikali, na ndio maana leo niko hapa. Nasi tutashirikiana kwa pamoja na muhimili wa mahakama kuona namna nzuri ya kuendelea kuenzi mchango ambao ameutoa kiongozi wetu, lakini pia kuwa karibu na familia ya marehemu kwa namna yote ile inayoonekana inafaa, ili kuendelea kuweka ukaribu ule wa familia hii na mihimili yetu hii kuwa karibu katika utendaji wa kazi wa kila siku.
Baada ya kusema haya, basi najua ratiba inataka tuendelee na matukio mengine na mengi yameshasemwa, nasi tuko hapa pamoja, tutamsindikiza mpaka kwenye nyumba yake ya milele na tutaendelea kumwombea kama ambavyo nimesema awali. Niendelee kuisihi familia katika kipindi hiki kigumu kuendelea kuwa watulivu, uvumilivu, lakini pia sala kuelekeza kwake marehemu baba yetu ili huko aliko aendelee kubaki salama. Baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kupata nafasi hii, na sasa nikaribishe tena mwendelezo wa ratiba